Hii ni Live TV na karibu katika udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 24 mwezi wa 8 mwaka 2023. Siku nzuri kabisa, siku ya Alhamis, kwa moyo mkunjufu kabisa nikukaribisha kunako dukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Na bila kupoteza wakati tunazo dondozi siku hii leo kwa kulitazama gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Dr. Mwinyi asifu kukomaa demokrasia, ajivunia maboresho chaguzi, siasa za kistaarabu. Msajili asema matatizo si katiba tu, ataja mambo manne. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Samia apongezwa msimamo wa umoja wa usalama, habari katika ukurasa wa 4. Lipumba, tumekubaliana siasa za kujenga hoja, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Habari nyingine zilizopewa kipaumbele kwenye gazeti Habari Leo siku hii leo ni watoto wafa kwa kukosa hewa kwenye gari, habari katika ukurasa wa 7. Serikali yaimarisha mikoa 11 kukabili dharura ya afya, habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika TCB kukopesha bilioni 8 huduma za maji, habari katika ukurasa wa 3. Serikali yaja na mwarobaini kuharakisha kesi, habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika mashahidi wa kuhamisha kesi ya mauaji dada bilionea Msuya, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, ninalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa mbele wa gazeti hili ni uchaguzi KKKT Kivumbi mrithi wa Askofu Shoo. Ni mvutano mkali huku baadhi wakitajwa kuwa na sifa kumrithi. Kambi za undwa, Dr. Shoo awaonya wajumbe dhidi ya ushawishi wa fedha. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Buriani Hadija, undani wa taarifa hii katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mwananchi limeandika ripoti, wengi huweka akiba ya matumizi si uwekezaji. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Biashara, fumbo la dola, mauzo ya nje kutoonekana. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 13. Bomoa bomoa 45 wahamishia makazi ofisi ya mkuu wa mkoa. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika siasa TCD, matokeo uchaguzi wa rais yapingwe mahakamani. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 6, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi Alhamisi ya leo. Tulitazame sasa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Marekani ya shauri kuhusu demokrasia, balozi ataka izingatie mazingira ya Tanzania, asisitiza sio lazima ifanane kwa kila nchi, asema Tanzania inapiga hatua vizuri. Habari katika ukurasa wa 4. Rais Mwinyi atoa ahadi ya matumaini mkutano TCD. Habari katika ukurasa wa 4. Habari nyingine zilizopewa kipaumbele kwenye gazeti hili ni Zitto atamani miswada miwili itue bungeni, juhudi za Rais Samia za uleta mkutano IGRF. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Serikali yajiimarisha kukabili matukio ya dharura. Habari katika ukurasa wa 13. Aliyechanganya udongo wa muungano azikwa Zanzibar. Habari katika ukurasa wa pili. Niger yasimamishwa shughuli za AU. Habari katika ukurasa wa 19. Mfumo wa ramani ya utambuzi kutatua changamoto ya upatikanaji wa taarifa. Habari katika ukurasa wa 5. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Lakini pia ninalo gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele ni vyama vya siasa vyatoa msimamo, Marekani Uswizi tunakubaliana na kinachoendelea demokrasia Tanzania. Habari katika ukurasa wa pili. Madini ya bilioni 9.2 yaliyoibwa yanaswa. Habari katika ukurasa wa 7. Gazeti hili limeandika mashahidi wawili wakwamisha kesi ya mauaji ya dada wa bilionea Msuya. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 5. India yalipuka shangwe chombo kutua mwezini. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika ripoti ya CAG, kasoro tatu kuu zinazodumaza sekta ya elimu zaibuliwa. Habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Nipashe kwenye ukurasa wake wa mbele michezo limeandika Yanga yakamilisha mawindo ya Asas. Habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Tulitazame sasa gazeti Uhuru ukweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele ni kishindo cha Benki ya Dunia yaahidi kutoa zaidi ya bilioni 352 zilizoombwa kukamilisha BBT. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika Dr. Mwinyi ahidi demokrasia nchini, Macha ataka umakini katiba mpya, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mjema wafunda viongozi da TAKUKURU yapiga stop nondo feki. Lakini pia gazeti hili limeandika SMZ yaahidi kazi zaidi, huduma ya maji safi. Polisi ya kamata kilo 6 za dhahabu Shinyanga. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Balozi wa Marekani, si lazima demokrasia ifanane kila nchi. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru, ukweli daima. Ninalo gazeti Zanzibar Leo, kwa ukweli na uwazi, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Dr. Mwinyi, ustawi demokrasia utaendelezwa. Habari katika ukurasa wa pili. Hemedi awapa matumaini wakulima wa mwani. Undani wa taarifa hii ni katika kurasa za ndani za gazeti Zanzibar Leo. Hamza awashangaa wanaopinga ubinafsishaji. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Wazimbabwe wapiga kura wakikabiliwa na mfumuko wa bei. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 9, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo, kwa ukweli na uwazi. Ninalo gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele, diplomasia ya Samia yaikosha Marekani. Balozi aeleza kuvutiwa na demokrasia Tanzania, asema lazima izingatie mazingira ya nchi. Habari ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Rais Samia ang'ara tuzo za maendeleo, atekeleza ilani ya CCM kwa vitendo, ni kiongozi shupavu, mzalendo, jasiri. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Kuzaa watoto wengi husababisha saratani. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Serikali itaendelea kudumisha demokrasia, Rais Mwinyi. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti Tanzania Leo limeandika sakata la mbunge Ngorongoro la chukua sura mpya kisa. Habari katika ukurasa wa 2. Mchungaji Lusekelo akosoa waraka wa teka. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania. Gazeti hili linatupa fursa ya kutazama habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani siku hii leo. Na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata kiwa michezo na burudani lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Yanga hii semeni nyie, yaanza ligi kibabe, tachi za Pacome hatari, Aziz Ki mpya. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, matokeo ikiwa ni Yanga 5 KMC 0. Mchezo unaofuata ni Yanga dhidi ya Asas FC Jumamosi Chamazi Complex. Robertinho kufyeka watatu, Firi akili anadeni, awashukuru mashabiki. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mashujaa wa Mkuna Baresi, Striker na Mungo apiga hesabu kali. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Limetiki. Undani wa taarifa hii ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwanaspoti kwenye ukurasa wake mbele limeandika EPL kesho ni Chelsea vs Luton, mchezo utapigwa saa 4 kamili usiku. Pata nakala yako liweze kusoma kwa undani zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tulitazame sasa gazeti Sport Extra Alhamisi ya leo yenye habari iliyopewa kipaumbele, wenye ligi tumeanza kazi, Yanga yaichakaza KMC yaweka rekodi, Pacome Konkon watu pia ki hakamatiki. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, matokeo ikiwa ni Yanga 5 KMC 0. Luis sasa kimeeleweka Simba, Baleke apewa mabao 30 Simba, Robertinho tulieni Onana atafunga sana. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Shigongo Kapo Bupambwa kama Kalebezo yafuzu nusu kwa matuta. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Sport Extra Alhamisi ya leo. Magazeti ya habari, habari za michezo na burudani. Gazeti ya Habari Leo limeandika Yanga yaanza na mauaji, Simba yakubali yaishe, Minziro nidhamu imeibeba Prisons, Diamond Zuchu watajwa tuzo za Trace. Habari katika ukurasa wa 21. Shime aita 23 Serengeti Girls. Habari katika ukurasa wa 23, na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa nyuma wa gazeti Habari Leo. Ukurasa wa nyuma wa gazeti Nipashe habari za michezo na burudani umeandika Yanga yakamilisha mawindo ya Asas FC, Gamondi aitumia KMC kuwapa mbinu mpya mastraika wake. Habari katika ukurasa wa 23. Robertinho sina kikosi cha kwanza. Habari katika ukurasa wa 23. Lakini pia gazeti hili limeandika Guardiola afanyiwa upasuaji wa mgongo. Habari katika ukurasa wa 23, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii kwenye ukurasa wake wa nyuma. Ukurasa wa nyuma wa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii unakamilisha udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Live TV.
Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa nasi. Usisahau kusubscribe, kubonyeza alama ya kengele na kuacha maoni yako kwenye comment hapo chini.